The life of people today. Let your touch, oh God, bless your people today in the mighty name of Jesus. Masataladoja, Loto Paradoja, Satakayabasoto, Radoshka Palamande, Satapaladoja, Kayanoshka Paramande. In the name of Jesus. Satakayabasoto, Roto Paradoja, Satakayamasoto, Radoshka Palamande, Sita Radoshka Paranoja, Sita Yanoshka Paradoja. In the name of Jesus, by the power of the Holy Ghost, touch your people today. Transform the life of your people today. In the name of Jesus, bless us, O God, today. Bless us, O God, today. Bless this service today, O God. Transform this service today into divinity. Radoshka Palamand, Rita Sataladosha. Give the evidence of your touch, O God. Roto Paradoja, Masatayadoja, Loto Paradoja. Give the evidence of your touch, O God, to everybody that is coming today, O God. Touch us, O God, once again. Rata Paladoja, Rita Satayanoja, Karabasoto, Satayadoja, Rita Sataladoja. Transform people's life. Roto Paladoja, Kayabasoto Radoja, Rita Satayanoja, Ranoshka Paramande, Ralushka Paradoja, Loto Satayanoja, Kaita Satapaladoja, Loto Satayanoja, Rata Paladoja, Kayanoshka Paramande, Sataladoshka Paradoja, Sitayanoshka Paradoja, Ratatatatata, Radoshka Palamande, Masotoranoshka Palamande, Sitaladoja. Touch your people, O God, today. Transform peoples that are coming to this service, O God. Bless your people today, O God. Ratapaladosha. Your touch, O God, can change somebody's life, O God. Your touch, O God, can heal somebody, O God. Ranoshka Palanoja, Masoto Radoshka Paradosh, Satayadoshka Paranosh, Loto Sata Paradoja, Loto Paradoja. We pray, oh God, we open frequency of the Spirit. Rita Sata Paradoja, Rita Sata Paladoja. Let this frequency of the Spirit, oh God, be opened up in the name of Jesus. Ratosha Palaman, the frequency of the Spirit of God. Rata Paradoja. Show that, oh God, that you are here, oh God. Give the evidence, oh God. Give the evidence, oh God, that you are touching people's life. Radoja Palamand, Masataya Noja, Rita Sataya Dosha, Loto Paradoja, Satakaya Noja, Roto Sataya Noja, Paradoshka Ita Paradosh, Pregranoshka Kayanosh, Sadoshka Paradosh, Rita Satayanosh, Ranoshka Paradosh, Osatayanoja, Rita Sataladosh. Let your voice, O God, be evident in the name of Jesus. Rita Sataladosh, for the people of Tanzania and the global at large. Satayadosh Kaparanosh. Do not let your voice be far from us, O God. Let us hear your voice. Let your people hear your voice. Soto Paradosh. As Moses prayed, O God, that if your presence does not go with us, do not take us from here, O God. In the name of Jesus, let your presence, O God, let your voice, O God, let your angels, O God, be with us, O God. Let the evidence, O God, be seen by everybody that your presence is with us. Ranoja Palamande, Loto Satayanoja, Kaita Sata Paradoja, Loto Satakayanoja, Masoto Ranoja, Rita Paladoja, Masoto Kayanoja, Rita Satatata, Radosha Palamande, Masoto Yanosha, Rita Kaya Basoto, Ralushka Paranoja, Satayadoshka Palamande, Satakaya Doja. Let the evidence of God, let the evidence of your touch, Ita Sata Paradoja, Masoto Radoshka Palamand, Satakaya Basoto, Roto Sata Paradoja, Masata Paradoja. Let your touch, O God, transform your people, God. Bless your people, O God. Touch your people, O God. Rata Satakayadosh, Masoto Paladosh, Sita Kaya Basoto, Masoto Ranoja, Rita Satakayadosh. Let your angels, O God, be evident in your place. Ina Sataladoja. May the atmosphere, O God, Karabasoto, Masatakayadosh, Rita Sataladosh, Roto Satapadadosh, Loto evidence, evidence, Sotoradosh, of your presence, God. Sita Kayaba, Masotoranosh, Lita Satakayadoja, Loto Paradoja. In the name of Jesus. Satakaya Basoto, Roto Paradoja. In the name of Jesus. Masoto Paradoja, Loto Paradoja. Touch your people, oh God. Transform your people, oh God. Transform your people, oh God. Transform your people, oh God, into a new being, oh God. In the new creature, oh God. Rata Paradoja. Into the God kind of people, oh God. Radoja Palaman. Satakaya Basoto, Roto Sataladoja, Masoto Ranoja, Kaita Sataladoja, Loto Paradoja, Soto Inasata, Rata Paladoja, Soto Yanoshka Palamande. In the name of Jesus, touch your people today. Bless us, O God. Bless us, O God. Speak to us, O God. Reveal yourself today. Masoto Ladoja. Jidhihirishe we Bwana na nguvu zako Bwana. Jidhihirishe we Bwana na nguvu zako Bwana. Tunakutaka we Bwana na nguvu zako na uweza wako na malaika zako na uungu wako Bwana na uponyaji wako Bwana na mguso wako Bwana. Tunakutaka we Bwana. Radoja Paradoja. We want you, God. Radoshka Paradoja. In the full package of you, God. Sataya Doshka Paramad. Masoto Paradoja. Ranoshka Palamande. Satayanoshka Paradoja. Lita Satakaya Doja. Masoto Paradoja. Loto Satakaya Masoto. Ratakaya Basoto. Sadoshka Palamande. Sita Yanoshka Paladoshka Ita Sata Yanoshka Paradoja. Ralushka Satakaradoja. Sharanoshka Ita Paladoja. Paranoshka Saranosha. Sata Paradoja. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, thank you for today again. We bless your name, God. We bless your name, God. We bless your name. Thank you for your presence here again. Thank you, Jesus. Your name be glorified. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Masatayanoshka Paraman. Thank you, Father. Everybody, you're welcome today. You're welcome. You're welcome. Everybody, you're welcome. You're welcome. You're about to speak something. You're about to do something today. You're welcome, everybody. You're welcome. We want to start. We won't spend a lot of time. Hatutatumia muda mwingi sana. We want to share something that is very important. You're welcome, everybody. Everybody, you're welcome. Thank you for coming. Thank you for being here. God has a purpose for your life. Thank you for being here again. God has a purpose.
The Holy Spirit has gathered you here for a reason. It's not accident. It's for a reason. God has an assignment to speak with you in the name of Jesus. You're welcome, everybody. So today we want to discuss something. Hallelujah. So we want to discuss something today. Today, once again, we want to discuss something very important about how to hear the voice of God. But we will not go that deep, but we want to touch something. Tunataka tuangalie vitu kadhaa vya msingi katika siku ya leo kwa ajili ya kuona vitu Bwana anataka tuvione kwa siku ya leo tena. Leo tukiwa katika ibada jioni, kuna vitu tulishare, nataka ni share na wewe. Hallelujah. So I want to share with you something that we shared with people today in our evening service. And I want to share you in a nutshell of what I've discussed with my people, the lovely people that God has given me, the people that have been a comfort in my life. We have been working together, doing a ministry together, and God is faithful. I pray for them always. Thank you for coming today in Jesus' name. So I want to share this very one secret, siri moja tunataka tuweze kuzungumza siku ya leo, ambayo Mungu ameridhia tuweze kuzungumza siku ya leo. Namna gani unaweza kusikia sauti ya Mungu? Ni muhimu sana usikie sauti ya Mungu. Watu wengi sana wanakuwa wanajiuliza, inakuwaje kusikia sauti ya Mungu? Je, ninaweza kusikia sauti ya Mungu? Au ni mchungaji pekee anasikia sauti ya Mungu? Ninaweza kusikia sauti ya Mungu? Hilo ni swali ambalo watu huwa wanajiuliza, can I hear the voice of God? Na inawezekana kusikia sauti ya Mungu, na wewe unapaswa kusikia sauti ya Mungu. Maandiko yanasema kondoo sauti yangu wanaisikia, na kwa sababu maandiko yanasema kondoo sauti yangu wanaisikia, it means kwamba Mungu ana expect kondoo sauti aisikie. Na ikiwa wewe ni kondoo wake Mungu, it means unatakiwa kusikia sauti ya Mungu. Ikiwa wewe ni mtu wake Mungu, unapaswa kusikia sauti ya Mungu. Ukisikia watu wanasema mtu wa Mungu, manake lazima asikie sauti ya Mungu wake, au ni muhimu kwake kusikia sauti ya Mungu. That is very important. I want to make a point here ili uweze kunielewa kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ikiwa ni kondoo wa Mungu na Mungu ni mchungaji wako na Bwana Yesu ni mchungaji kwako, akisema anategemea kwamba yule anayechungwa asikie sauti. Ukienda kama ni umetoka katika watu ambao wanafuga au una ndugu au una watoto au una watu wanakusikiliza, moja ya kitu ambayo itakuwa ni shauku kwako na utajisikia vizuri ni pale ambapo ukizungumza watakusikia. So it means sauti ya Mungu unapaswa kuisikia, ni muhimu sana kusikia. So maandiko akisema kwamba na kondoo sauti yangu wanaisikia, it means unapaswa kuisikia sauti ya Mungu. The question is, how do I hear the voice of God? Ninaisikiaje sauti ya Mungu? Je, ni kwa ajili ya mchungaji peke yake? Je, ni kwa ajili ya mtume peke yake, nabii peke yake ndo aisikie sauti ya Mungu? O, na wewe unaweza kuisikia sauti ya Mungu. Nataka nifungue, kuna namna mbalimbali ambazo Mungu huwa anazungumza, na leo nataka nizungumze katika eneo moja ambalo Mungu huwa anazungumza na watu. Haleluya. So kuna namna Mungu huwa anazungumza na watu. Jana nilijaribu kuzungumza na watu waliokuwepo siku ya leo, I mean siku ya jana, namna Mungu anazungumza katika kumsikia sauti ya mchungaji wake. Na leo nataka niingie kwa undani kidogo kuweza kuangalia namna Mungu unaweza ukamsikia kwa kutazama eneo moja tu, nisitamke maneno mengi. So una kazi ya kufanya wewe kama mtu wa Mungu kuhakikisha kwamba unaisikia sauti ya Mungu. Unayo kazi ya kufanya kuhakikisha unaisikia sauti ya Mungu. Nikianzia katika eneo hili unaweza kunielewa kwamba kuna vita kubwa sana, iko vita kubwa sana inayokusudia kuzuia watu wasisikie sauti ya Mungu, lakini iko vita kubwa sana ambayo Tamani kuhakikisha kwamba kunakuwa na sauti nyingi, ili ikitokea wakati unataka kusikia sauti ya Mungu usisikie, bali usikie zile sauti nyingine. So duniani kuna sauti nyingi sana, na hizi sauti zitakufanya usisikie sauti ya Mungu au uzisikie zote, then ubaki kuwa na mtihani ni namna gani utaisikia sauti ya Mungu. So Mungu anazungumza na wewe unapaswa kumsikia Mungu akizungumza. The question is, unamsikia? Swali hili ni muhimu sana kujiuliza, ninamsikia Mungu? Na jibu jepesi ni kwamba unamsikia Mungu, lakini kuna sauti nyingi ambazo unazisikia, na kwa kuwa ni sauti nyingi zinaleta maswali mengi pia ya kujiuliza kwamba ni ipi sauti sahihi ya Mungu. Haleluya. So maandiko yanasema kwamba na kondoo sauti yangu wanaisikia, na kwa kuwa unaisikia sauti ya Mungu ni muhimu sana uisikie. So usipuuze kwa habari ya wewe kuisikia sauti ya Mungu, ni muhimu sana na inapendeza na inafaa uweze kusikia sauti ya Mungu. Haleluya. So it's very important. Let me start in this angle. Leo nataka kushughulika katika eneo moja tu ambayo ni assignment ambayo nataka nikuachie baada ya hapa, then we'll pray. Nini unatakiwa kufanya kusikia sauti ya Mungu? Kuna vita ambayo unatakiwa kupigana na uishinde ili kusudi kwamba uweze kuisikia sauti ya Mungu. Na eneo ambayo nataka tuliangalie sauti ambapo inakuwa kuna kelele nyingi sana na unashindwa kuweza kuisikia sauti ya Mungu, ili uanze kushughulikia eneo hili na sauti ya Mungu uweze kuisikia kwa uzuri na usiwe na changamoto ya kuweza kujua kwamba hii ni sauti ya Mungu. Radoja paranoja masoto yanoja. Waefeso 1, Efeso 1 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Nataka nisome kuonesha kitu fulani cha msingi ambacho nataka uwe na assignment siku ya leo kwa ajili ya kuweza kushughulikia ili kuhakikisha kwamba unaisikia sauti ya Mungu. Maandiko yanasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Lakini anaendelea kusema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utajiri wa nguvu za uweza wake. Nini nataka kusema? Sasa macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Kwa kuna eneo la kwanza ambalo nataka uweze kujua kwamba ni muhimu kuweza kuhakikisha macho ya mioyo yanatiwa nuru ili uweze kuona baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kuweza kuviona. Lakini sitaki kufocus sana katika eneo hilo, tutazungumza siku ya kesho kwa undani. Lakini leo nataka nizungumze katika eneo ambalo nataka uanze kushughulikia katika kuliombea, ili kusudi kwamba uweze kusikia kitu Bwana akizungumza na wewe clear. Kwa kuna eneo kuna fujo. Maandiko yanasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji, the world suffer violence. Hallelujah. So there is a violence that the world is suffering. Kuna violence katika dunia. Kuna fujo nyingi sana katika dunia. And one of the violence, kuna kafujo mojawapo iliyopo ni kwamba there are too many noises that makes people not to hear the voice of God. Kuna sauti nyingi ambazo zinawafanya watu wasiweze kusikia Mungu anaposema. So someone can say Mungu hakusema chochote katika jambo hili, lakini ukweli ni kwamba Mungu alisema. Ni kwa sababu kulikuwa na sauti nyingi zikamfanya asisikie kitu Mungu anasema, na hivyo akasema Mungu hakusema, lakini ukweli ni kwamba Mungu alisema kitu. Sasa nataka ili kusudi kwamba upate kitu cha kuzungumza na kuomba, ili kusudi kwamba uweze kumsikia Mungu kwa namna ambavyo unatakiwa umsikie. Haleluya. Katika kitabu cha Isaya 55, no, not this one. Wakorinto wa pili, waraka wa pili kwa Wakorinto 10 mstari wa 4 mpaka ule wa 5. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Wakorinto, 2 Korinto, Wakorinto, 2 Corinthians 10 4 na 5. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. So kuna kitu cha kufanya kuhakikisha kwamba unaweza ukapigana vita kuhakikisha kuangusha ngome ambazo zinasumbua watu kuweza kutii sauti ya Kristo inapokuja katika maisha yake. Anasema maana silaha zetu sisi si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kuna aina ya ngome usipoziangusha, kuna aina ya ngome ambazo usipoziangusha zitahakikisha zinaweka stronghold, vitu vigumu kuhakikisha kwamba hausikii sauti ya Mungu. So leo nataka uanze kutambua kwamba kuna aina ya ngome ambazo unatakiwa kuziangusha ili uweze kusikia Mungu akisema katika maisha yako. So kuna ngome zikiendelea kuwepo katika maisha yako, itakuwa ngumu sana kumsikia Mungu. Si kwamba Mungu atakuwa asemi, anasema, ila ni kwa sababu zile ngome zina nguvu ya kuhakikisha kwamba hausikii na hauoni kama inapaswa kuona vitu Mungu anataka kukuonesha vyenye msaada na ambavyo vinatakiwa viwe na msaada kwako katika maisha yako. So there is something that you have to do. Kuna kitu unatakiwa kufanya kuhakikisha kwamba Mungu akisema umsikie, lakini uwe na uhakika ya kwamba kile ambacho Bwana anataka ufanye utakifanya, kwa sababu utasikia maelezo ya Mungu nini anataka ufanye katika mazingira na mahali ulipo, Bwana anataka ufanye nini. Sasa silaha zetu si katika mwili, bali zina nguvu katika roho mpaka kuangusha ngome. So ikiwa kuna ngome uko nayo ambayo inazuia kuweza kupata kusudi la Mungu na sauti ya Mungu na maelekezo ya Mungu katika kuyatekeleza, kuna vita ambayo ni ya kiroho tunatakiwa kuweza kupigana na unatakiwa kuishinda kuhakikisha kwamba unaziangusha kila ngome ambazo zinasababisha usiweze kutii sauti ya Kristo. Anasema tukiangusha mawazo na kila kilichojinua kijinuacho juu ya elimu ya Mungu. So kuna vitu ambavyo vinajiinua juu ya elimu ya Mungu. Kuna vitu ambavyo vinajiinua katika maisha ya mtu juu ya elimu ya Mungu ambavyo vinazuia kuona, kusikia na kutii kile Mungu anataka ufanye. So amini kwamba kila dakika, kila saa Mungu anazungumza. But there is a revelation ambayo unatakiwa kuifahamu kwamba Mungu alikwisha zungumza tayari. It means alishajibu kila maswali ambayo unataka kujiuliza leo. God has already spoken. Alishaachilia neno, ameshasema. When you speak, God knows before, way before kwamba utazungumza nini. So it means kwamba there is an answer automatic there. It's just for you to download the answer. Mungu anasema nini juu ya maisha yako. So there is something that God is doing. There is something that God has already spoken. Kuna kitu Mungu alishakwisha kusema. God has already done it complete. Kazi yote alishakamilisha. Mungu kazi anayoifanya ni kwamba anakamilisha kazi kabla ya kuianzisha. Kwa it means Mungu alikwisha kusema, Mungu alikwisha kujibu kitu ambacho unamuomba leo. Mungu alikwisha kukijibu. So there is a voice of God. Kuna kitu Mungu anasema ambacho unatakiwa ujue kwamba Mungu alikwisha kusema. But can you hear the voice of God? Kuna vita ambayo ipo katika kumsikia Mungu. Kuna vita ambayo ipo katika kuona kitu Mungu anasema. Ndio maana nikasoma mstari wa kwanza, nasema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kuona. It means kuna namna fulani vitu huwa vinasababisha macho yako ya rohoni yasione, yanatiwa giza, lakini kuna namna macho yako yanapaswa kutiwa nuru ili uweze kuona kitu Mungu anazungumza, kitu Mungu anakuonesha. Kwa macho yako yasipotiwa nuru huwezi kuona, lakini na masikio yako yanaweza sikie. Lakini kuna eneo ambalo maandiko yanasema kwamba lazima kuna vita inatakiwa kupigwa kiroho ili kuangusha ngome ambazo zinasababisha usimtii Kristo. Kwa it means hata ukisikia kuna ngome ambazo zipo kwenye fikra ambazo zikikaa pale, hata Mungu akisema, zile ngome zina nguvu ya kuweza kuhakikisha kwamba hausikii, na hata ukisikia au respond katika kile ulichokisikia Mungu akisema. So there is a battle that you have to wage, to wage that war. You have to wage a war. Unatakiwa kupigana vita katika ulimwengu wa roho kuhakikisha kuna ngome katika fikra na katika mawazo uzishinde, ili kusikia kwako kuwe dhahiri na kuona kwako kuwe dhahiri pia. Praise King Jesus. So there is something that you have to do. Kuna kitu lazima ufanye na kuna kitu imekupasa kufanya ili kuhakikisha kwamba unasikia, lakini si tu kusikia, unatii. Kwa sababu inawezekana ukajua Mungu anasema nini katika majira haya, lakini kwa kuwa kuna ngome ambazo zinakaga kwenye mawazo na kwenye fikra ya mtu ambazo zina uwezo wa kukushawishi, zina uwezo wa kusema ya kwamba usisikie, usitende, sio cha lazima, akifai. Yale mawazo, kuna ngome inakaga kwenye mawazo ya mtu ambayo inamsababisha hata kama Mungu anazungumza sana, lakini kwa kuwa ile ngome ina nguvu na haijaangushwa na haijashindwa, hata malaika wakisema, hata Mungu akitokea akasema kwa audible voice, ile ngome ina uwezo wa kusema kwamba hii si sawa. Praise King Jesus. Unaweza ukaenda sehemu, unaingia, let's say kuna mtu anaenda hospitalini, anataka kumsemesha mtu, ni sauti ya Mungu kwa ajili ya wakati na majira. Mtu anamsemesha kwa ajili ya uponyaji, mtu anataka kumwombea, lakini kwa kuwa kuna ngome ipo kwenye mawazo, ipo kwenye fikra, kuna kitu cha udini kimekaa ndani ambacho kinamfanya kwamba kama si wa dini yake, si wa dhehebu lake, akisema kitu si cha Mungu. Kwa inakaa stronghold, ngome iliyokaa ndani kwamba hapaswi kuisikia sauti ambayo haiendani na kile ambacho anakiamini kimejengwa katika fikra zake. Kuna vita lazima ipigwe katika kuhakikisha ngome zinaangushwa katika fikra za mtu, katika mawazo ya mtu, ili aweze kumsikia Mungu. Swali, je, unasikia sauti ya Mungu? Kila mtu anasikia sauti ya Mungu. Everybody, everyone hear the voice of God. Lakini kuna kitu kina, there are too many voices ambazo lazima zianze kunyamazishwa. So kuna a lot of voices. Maandiko yanasema kwamba kuna sauti nyingi na zote zina maana. There are a lot of voice na zote zina maana. So God can speak and the devil can speak and people can speak. Which voice do you hear? Inategemeana na have you waged the war katika lile eneo ambalo kuna stronghold lazima ziwekwe chini ili kusudi kwamba uweze kumtii Kristo, na si tu kwamba umtii Kristo, bali uweze kusikia kitu Mungu anasema. Maandiko yanasema kondoo wangu sauti yangu anasikia. Ikiwa kondoo wa Mungu sauti yake wanasikia, hivyo basi ni kwamba kama utaisikia sauti ya Mungu, lazima ujue hii ni sauti ya kutii. Nini kinasababisha sauti ya Mungu sitii? There is a war that have to be waged. Kuna vita lazima ipigane katika mawazo na katika fikra za mtu. Ukiendelea katika pale wa Korinto, 2 Corinthians 10 mstari ule wa 4 wa 5 anasema kwamba tukiangusha mawazo, there are thoughts ambazo zitakufanya hata akiongea Mungu mara milioni, yale mawazo yanaweza kukufanya usimsikie Mungu. There are thoughts ambazo zinaweza kukufanya usimsikie Mungu akisema. There are thoughts ambazo zitakufanya uignore sauti ya Mungu. Kuna mawazo ambayo usipoyashughulikia, if God speak to you, hautamsikiliza. There are thoughts that you have to pull down, strongholds ambazo zinakaa katika thoughts zako. Maandiko yanasema na mawazo, kuangusha mawazo na kila kijinuacho juu ya elimu ya Mungu. So there are thoughts ambazo zinajiinua juu ya elimu ya Mungu. Maana kama Mungu anataka kusema na wewe kwa namna fulani kwamba hili linawezekana au hili linapaswa kufanyika kwa namna hii, so kuna thoughts ambazo zinakaga kwenye mawazo ya watu, kwenye fikra za watu ambao zinasababisha wasisikilize. Na si tu kwamba wasisikilize, wasimtii Kristo. Ni lazima kuna vita inatakiwa ipiganwe katika ulimwengu wa roho kuhakikisha unaishinda, na ukiishinda hiyo vita ili uweze kumsikia Mungu, na si tu iweze kumsikia Mungu, ili uweze kufanikiwa katika kile utakachomsikia Mungu, na ili uweze kumtii Mungu akisema kitu katika maisha yako, ili katika kutii kwako uweze kupata thawabu ya kutii kwako, kwa sababu maandiko yanasema kutii ni bora kuliko dhabihu. So it means kama sadaka haina ubora kama kuliko kutii, it means kwamba kama ukimtii Kristo, it means kwamba unapata thawabu iliyo bora kuliko hata sadaka. Praise King Jesus. Hallelujah. Hope somebody is hearing, somebody is following me. Amini kuna mtu anasikiliza, kuna mtu anafuata. Mungu akubariki sana wewe ambaye uko pamoja nami siku ya leo tena. So today I want to teach you this. Lazima upigane vita katika Hallelujah. Sataya dosh kapalamande masoto la dosh. Yeah, we are back. Mungu ni mwaminifu. So there is something that I want to talk to you. Kuna kitu cha muhimu sana ambacho nataka kuzungumza nawe. Kuna vita ambayo unatakiwa kupigana, kuangusha fikra na mawazo potofu yaliyoko katika ufahamu wako na fikra zako ambayo yanasababisha usimtii Kristo. Na utakapoweza kuyashinda yale mawazo, it means when God speak you will hear, not just hearing but you will obey what God is telling you to do. Kuna kutii kile Mungu anachosema ufanye. Kwa kusikia, wengi wanasikia, hata wewe unamsikia Mungu. Lakini je, Mungu akisema, do you obey? Kwa nini hautii? Ni kwa sababu kuna fikra lazima zianze kuangushwa, kuna ngome lazima ziangushwe ambazo hazimtii Kristo ili ziweze kumtii Kristo, ili Bwana akisema uwe una uwezo wa kuobey na kufanya sawasawa na maelekezo yake. Hallelujah. So there is something that I want you to give an assignment today. Inawezekana kila siku when you pray unasema naangusha ngome za giza, ninaangusha kambi nini. Today I want to give you a simple prayer. I want you to go and pray. Prayer ambayo nataka ukaombe. Angusha ngome, mawazo, fikra, ushawishi, elimu iliyokaa katika fikra na mawazo yako ambazo zinapingana na kusudi la Mungu katika maisha yako. Utakapoweza kuangusha hizo ngome na fikra ambazo zinapingana na kusudi la Mungu katika fikra zako na mawazo yako, you will hear God so clear. Praise Jesus. So issue sio kusikia, issue ni kutii kile ulichokisikia. Do you obey what God is speaking in your life? If you don't obey what God is speaking in your life, there is a problem in your thoughts,